Mawinguni hapa na tuko na Marioo, tuzungumze naye mawili matatu, na ikumbukwe mvua imesikika vyema kipindi cha jua kali, tutamuuliza mahusiano, tuko naye hapa. Marioo, inakuaje?
Poa sana, poa sana.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru.
By the way, hongera sana. Back to back kwako zimekuwa zina faida let's say kuliko wengine katika ukanda wa Bongo Flava. Sijui unatumia mbinu gani, Marioo?
Nashukuru kwa namna ambavyo mashabiki zangu wanapokea miziki yangu kila nikitoa. Lakini hii pia itakuwa nitoe ngoma tano kwa pamoja, Deluxe edition ya The Godson. Kwa hiyo mimi niliongea na management pamoja na distributors kwamba bwana, hizi ngoma ni tano kali sana za moto. Nikizitoa zote sitaweza kuzipush zote zikaweza kufikia malengo au zikaweza kuhit, kwa sababu watu watachagua hii na hii na hii. Kwa hiyo ikabidi nizitoe moja moja, ndio maana unaona kama bumper to bumper imekuwa ndo kwanza imekuwa ya moto, nimetoa nyingine kwa sababu ndo ratiba ambayo nimepangiwa.
Sahihi. Sahihi.
Kikawaida mimi huwa natoaga ngoma mpya baada labda miezi mitatu, inategemea na future ngoma imekaaje, naweza nikafika hata miezi mitano, lakini kuanzia miezi mitatu. Lakini sasa hivi miezi miwili nimeacha nyingine kwa sababu nilitaka nizitoe tano kwa pamoja, ila mimi ndo nimechagua njia hiyo.
Sawa sawa.
So nimeshatoa tatu, bado mbili ambazo pengine naweza nikazitoa kama double release pamoja na cover ya hiyo deluxe. Lakini pia leo kwenye interview hapa kuna shabiki yangu mmoja ameniomba niongeze sound moja, miziki ya kulialia ameniomba sana, so zitakuwa sita.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo nimefurahi kuwatangazia kwamba nitakuwa na ngoma nyingine tatu zinatoka kwenye deluxe edition ya The Godson.
Sawa.
Mashabiki zako wanasema umewasaliti bana, wewe ndio ulikuwa unawatetea watu ambao wanaumizwa na mapenzi, lakini sasa hivi wewe unayasifia mapenzi. Ukizisikia comments kama hizi kwa mashabiki zako inakufanya ukumbuke kwamba acha nirudi kulia na mapenzi kwanza.
Of course mimi ni kama mwakilishi wao kwenye swala zima la burudani, kuwaelimisha, kuwaburudisha. Kwa hiyo kama napata hizo comments pia nafurahi kwa sababu nafanya kwa sababu yao. Ndio maana hata nimeweza kuongeza ngoma moja. Of course mimi muda wangu au ratiba yangu ilikuwa haitaki nirudi kwenye hiyo sound kwa sasa hivi, kwa sababu ya mapenzi na hao ndo mabosi zangu, itanibidi nifanye hivyo. Na hata kwenye album nakumbuka tuliweka moja moja salio, na ilikuwa ni moja kati ya ngoma mwanzoni zilipokelewa kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo unaweza kukubali namna ambavyo wanazipokeaga vizuri zaidi kwenye ngoma zangu.
Sawa sawa.
So tutaongeza moja hiyo na ahidi kwamba itakuja very soon na yenyewe.
Oh yeah.
Naam.
Leo ni birthday ya mamako mkwe.
Naam.
Neno lako zuri kwa mama mkwe.
Mimi nampenda sana kwa sababu amekuwa mama mzuri kwangu. Ni mtu ambaye anafurahia kuniona naendelea, nafanikiwa, na nafurahi namna ambavyo anaipenda familia yangu. Na yeye amekuwa mstari wa mbele kunisisitiza nikumbuke kuhusu familia na watu ambao wako nyuma yangu.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo nampenda sana.
Ni kweli mwezi wa 11 tuna ndoa?
Kuhusu ndoa nafikiri tutakaa kikao pale tuzungumze, alipokaa pale MCBP na kiatu chake cha gold tuongee vizuri, lakini inshallah.
Oh yeah.
Naam.
Hii ni birthday ya ngapi Omari inafanyika mkiwa na mama mkwe pamoja?
Hii nafikiri ya tatu.
Ya tatu.
Naam.
Okay, sawa. Katika birthday zote ambazo pia zisha kufanyika before na leo ambapo ni siku special, anamtimiza miaka 42 43. 42.
I'm not sure about it.
Ameandika pia kwenye peji yake.
Ameandika eh?
Ameandika kitu gani cha special ambacho pengine labda ushe kumzawadia akasema niko proud pia na mkwe wangu, labda pengine na hatujawahi kukiona, ama labda pengine leo umeplan labda kuna zawadi nzuri ambayo sisi labda tungependa kuifahamu.
Okay. Kusema kweli napaswa kufanya hivyo kwa sababu yeye ameniletea kitu special sana katika maisha yangu. So iko kitu pia inabidi kiwe special. So naendelea kukiandaa, panapo majaliwa nikipata nafasi ya kufanya hivyo kuwasilisha, basi nitafanya kwa sababu anastahili.
Oh yeah.
Naam.
Marioo, kwanza kabisa hongera, naona ulimpeleka mama mtoto Dubai kusherehekea birthday yake.
Yeah.
Lakini kwenye Insta story yake aliposti kadi ambayo alitumiwa na housekeeping team ambao walikuwa wanamuwish happy birthday na kumwambia chochote utachotaka usisite kutuambia. Lakini pale iliandikwa Mrs. Peter. Jina lako ni Peter, sasa hivi umebadilisha jina?
Hapana, wale walikosea kuandika, walitakiwa waandike Miss Peter. I mean Miss Paula, Paul Peter.
Jina la babake.
Kwa hiyo wao walijua labda ule Paul Peter ndo ya, kwa hiyo ndo maana, lakini haina ubaya.
Wewe ndo Peter. Okay. Lakini haujabadilisha dini na iko vile vile. Paula atakufuata kwako.
Kwa hiyo hata kama nikibadilisha jina ndo nijiite jina la baba mkwe jamani.
Ah, inawezekana.
Inawezekana wewe umependa.
Umependa sana.
Sijabadili dini.
Okay.
Yeah, sijabadili dini.
Okay.
Sawa sawa.
Naam.
Marioo, tunataka kufahamu pia Uliwezaje pia kukutanisha industry katika video yako ya Haha, kwa sababu tumeona takriban wote na wakubwa, sijui kilikosekana nini wao wakaonekana kwenye magazeti?
Nilikuwa tunaendelea kutangaza upendo na kuonesha watu kwamba inawezekana tukafanya kitu kwa pamoja pia hata tukiwa wanne watano. Ndio hiyo ndio ilikuwa ndo dhamira yangu. Lakini kuhusu watu ambao wamekaa kwenye gazeti ilikuwa ni script. Nataka ninasoma gazeti ya burudani na michezo. Sasa kwenye hilo gazeti huwezi kumkosa mtu kama Konde. Unaelewa vizuri, kwenye gazeti la michezo, huwezi la burudani na michezo kumkosa Kiba kweli? Haiwezekani. Kwa sababu ndio ni watu ambao wameapia zaidi kwenye hayo magazeti, that's why wamekuwepo pale. Na lengo ni kuleta uhalisia kidogo.
Lakini
Ilishindikana kuwapata location au idea yenu haikuwataka?
Idea haikuwataka wao.
Okay.
Nilikuwa nacheza sana na hii generation ambayo yangu na chini yangu hapa.
Oh.
Marioo, umekuwa ni mtu ambaye pia mara nyingi kwenye interview zako nyingi ukimsifia sana Konde.
Uliwalipa? Hapana.
Na hii sio interview ya kwanza. Yaani nimekuwa nasema bwana sasa hivi bwana Konde ni mtu wa ni mwanangu na nini. What the special? Umekuwa na washikaji wa muda mrefu, wengine ulikuwa bado mdogo, sasa hivi umekuwa star, lakini pia mara nyingi nakusikia una mention sana Konde. Kwa nini?
Kwa sababu yeye pia huwa anani mention mara nyingi, lakini pia inawezekana anastahili kumpa hiyo sifa ambayo nampa kwa huo wakati. Yes, kwa sababu hapa nimemtaja yeye kwenye kuapia kwenye gazeti, sio yeye peke yake, na watu wote ambao wameonekana mule, Jux,
Diamond.
Diamond, Simba, huwezi kumwacha, yani huwezi kumkosa kwenye gazeti la michezo na burudani likitoka. Mimi toka niko zangu wapi huko namuona tu yupo na suti zake zile, mara Diamond Freemason, mara nini, unaelewa vizuri. Kwa hiyo tumetaka tu kutengeneza uhalisia kwamba tunasoma gazeti fulani, breaking news, na watu wakaapia mule ndani.
Sawa sawa.
Yes.
Wakati uko Dubai ndo umeshuti visualizer ya Mvua na Paula ulikuwa naye Dubai, lakini hajaonekana kwenye ile visualizer.
Naam. Naam.
Hauna plan ya kumtumia tena mama mtoto wako kama video vixen?
Sidhani kama na hiyo plan, lakini sikuona tu sawa kwamba kila ngoma yangu lazima apie, unaelewa. Lakini chengine pia ile ni visualizer, tungeweza pia kupata mwanamke mwingine kule mzuri akawepo, lakini nikasema akiweka mwanamke tu nitakuwa nimemaliza, sitashoot video official.
Okay.
Ndio maana sijamweka mwanamke yote.
Wakati mko Dubai kuna video ilitembea kidogo, alikuwa anasema anataka kubaki kidogo kule, na ukasema pesa inatembea. Kuna kiasi kingi sana kilitembea, unaweza kushare na sisi?
Dubai, yani Dubai bana noma sana. Kitu kidogo tu dirham, ukisema dirham zinaondoka, naelewa vizuri. Kwa hiyo lakini nilikuwa namtania tu. Of course mpaka tumepanga kwenda Dubai kwa ajili ya birthday yake, maana tulikuwa tumejipanga. Na kwa siku tulizokaa, of course tumeenda kukaa kwenye ile hoteli expensive zaidi, na yalikuwa ni matakwa yake. Na mimi hiyo imekuwa ni moja ya kati ya zawadi ambazo nimemwandalia kwenye birthday yake mwaka huu.
Okay. Marioo, mimi
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.